Wanne wa urais katika uchaguzi mkuu ujao walikutana ana kwa ana kufanya mdahalo ili kueleza Wakenya manifesto zao. Mdahalo huo ambao ulipangwa na vyombo vya habari siku ya Jumanne ulihusisha Martha Karua wa Azimio la Umoja, Rigathi Gachagua wa Kenya Kwanza, Justina Wamae wa Roots Party na Ruth Wambui wa Agano Party. Wanasiasa hao waliweka katika ramani kupima nguvu ni vipi watakavyosaidia Wakenya iwapo watachaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9. Brian Amwai anatufungulia na taarifa zaidi.
Kulingana na kura ambayo imepigwa awali.
Ulikuwa mdahalo ambao ulitazamiwa kuwapa nafasi wagombea wenza kujieleza kwa Wakenya. Walichukua jukwaa wa kwanza ni Justina Wamae wa Roots Party na Ruth Wambui wa Agano Party, huku wakitetea manifesto zao na jinsi watakabiliana na swala la ufisadi. Wamae alichukua fursa hiyo kueleza jinsi manifesto yao ya bangi itasaidia Kenya katika kulipa deni na kubadili maisha ya Wakenya.
Mvinyo ilhali wewe unakunywa maji.
Haya, tulia Zubeida, usikie mambo.
Of the state to serve individuals rather than public good. And corruption cartels in this country, whoever they are, have strangled the country. I opened by saying Kenya can't breathe. Our health services, their money is taken, the money for agriculture, for fertilizer subsidies, money for building dams such as Kimwarer, Arror, Galana Kulalu, which was supposed to help Kenya feed itself. That is what state capture is about, that every penny intended for the public, a majority of it is ending up in people's pockets.
We will not go after anybody. We'll go after all those who are in state capture and conflict of interest.
Who are they?
But what are you saying?
That will come out in the commission. I'm saying there will be a commission because the real corruption that we need to deal with, not what Honorable Martha is talking about, is state capture and conflict of interest, where the people in power have used their offices to usurp public resources to their advantage and to the disadvantage of the rest of Kenyans.
Rigathi Gachagua alimlaumu Rais Uhuru Kenyatta katika mapambano dhidi ya ufisadi na udunishaji wa naibu wake.
The situation between President Uhuru Kenyatta and William Ruto has not been brought because of ideological differences. It has been brought because of inferiority complex.
Right.
People must allow strong leaders to prevail. And you shouldn't have a problem when your deputy is strong and sharp and focused.
Utendakazi wao pia uligusiwa, huku wakitakiwa kujieleza jinsi watakavyofanya kazi na wagombea wao ikiwa watachaguliwa.
Response?
For those who do not understand principle, they can never envisage resigning.
You have a minute for that.
But I do think it is dishonest to continue to take public salary, to take the privilege and all that goes with office when you know you can no longer deliver, either because of differences or because of other things. I respectively withdrew myself by resignation from Mwai Kibaki's government in a respectful manner, no name calling.
The focus that is before us, the need to restore the dignity of the Kenyan people, is such an important aspect of our lives, of our leadership, that it is incomprehensible that we could think of having sideshows and things that are necessary.
Swala la kuweka wazi mali yao pia liliibuka katika mdahalo huo.
Brought up the subject of wealth declaration.
Yeah.
What are you worth, Honorable Karua?
I think just about 150 million, and that is because the 56 million I had declared in 2013 has appreciated because of the inflation.
Honorable Gachagua, how much are you worth?
My account did not receive 5 billion. That is propaganda. I have 200 million. That is the money that is held. 200 million, 64 million. I worked in the Ministry of Lands and Settlement. 10 million, I worked in Kenya Power. 33 million, I worked in the Ministry of Livestock. Another 46 million, I worked in another organization called Patek. Up to 200 million. That is all the money. But
Brian Amwai, LookUP TV.